Nakuaje na kuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zuchu na familia ya Diamond Platnumz. Yani Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake na watoto wake wote wakiwa kwenye private jet. Juma Lokole amekuja kutia neno kuhusiana na video hii baada tu ya kusemekana kwamba Zuchu amekubali kuwalea watoto wa Diamond Platnumz. Unaambiwa ukipenda boga penda na ua lake, ukipenda ua penda na boga lake. Sasa Zuchu baada ya kukubali kuwalea watoto wa Diamond Platnumz, Juma Lokole yeye amekuja kutia neno kwenye video hii ambayo umeendelea kuitazama hapo. Juma Lokole amekuja akaandika maoni yake akisema kwamba jeti ya familia hii, akamtag Diamond Platnumz akimaanisha hii ni jeti ya familia ya Diamond Platnumz, akaweka emoji za makopakopa, kisha akasema kwamba Zuchu mdogo wangu, mwakani ndoa inshallah. Mbiwa Zuchu mdogo wangu, mwakani tutegemee ndoa kutoka kwa Diamond Platnumz na Zuchu. Maneno ya Juma Lokole amemtakia baraka, amemtabiria mazuri Zuhura. By the way, mashabiki na wao wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Maoni ya wadau kama huyu hapa akasema, ndoa kila siku naizungumza, ndoa gani hiyo au ndoano? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama wa kambo Zuchu kawanyima chakula watoto, kawaambia walale. Mama wa kambo Zuhura kawanyima chakula watoto, kawaambia walale, akaweka emoji za kucheka. Baada ya kuonekana Nilani na Tiffah wamelala, unaambiwa Zuchu amewanyima chakula. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond apewe maua yake jamani, akaweka emoji za kumpigia makofi, lakini ameunganisha timu zote tatu, Zari, Tanasha and Zuchu. Unaambiwa Diamond Platnumz ni mtu wa kupigiwa makofi sana, apewe maua yake. Kisha akaweka emoji za kunyosha mikono baada ya kuunganisha timu hizi. Akaendelea kusema kwamba narudia kwa wale wa nyuma, sasa Zuchu ndiye atakayeolewa na kuwapa the Tanzania baby. DJ mlete hani. Unaambiwa Zuchu ndo mwanamke pekee ambaye ataolewa na kuwalea watoto hawa, kama maneno ambavyo yameendelea kutrend sana akizungumzwa kuwa Zuchu huenda amekubali kuwalea watoto hawa. Unaambiwa atawalea watoto hawa. Moja ya maoni ya wadau mbalimbali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwache mwaya mwambieni Zari mama wa kambo Zuhura, Diamond ameanza kutesa watoto. Mwache mwambieni Zari mama wa kambo Zuchu ameanza kutesa watoto, amewanyima watoto chakula akawafukuza aende wakalale. Akaweka emoji za kucheka akasema sijapenda kabisa, akaweka emoji za kucheka pia. Unaambiwa Zari watoto wako huku wameanza kunyimwa chakula na mama wa kambo, na mama wa kambo amedai wakalale. Mama wa kambo kaanza kazi, kwa hiyo kawaambia nyie wasauzi mtakula jeuri yenu, mnaongea sana Kiingereza, hamli mlale. Naambiwa Sauzi hii jamani, lakini mbona Zuhura kapooza hivyo jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawafiki tu hawa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zuchu ana enjoy, ndio maana wanamuonea wivu sana. Kati ya wanawake wa Diamond Platnumz ambao wana enjoy ni pamoja na Zuhura. Ndio maana wivu kwa watu unakuwa ni mkubwa sana, maneno yanakuwa ni mengi sana, kila mmoja anasema hili, huyu anasema lile, huyu anasema lile. Maneno yanakuwa ni mengi kwa sababu Zuhura inaonekana ana enjoy, ana enjoy, ana enjoy sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watoto hawamtaki mama mweusi kama pua ya mbwa. Jamani, ila Zuchu anaenjoy sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nije nimuone demu wa mzazi mwenzangu na mtoto niliyemzaa mimi, mbona itakuwa hatari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna watu wataenda ICU jamani.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nasikia raha sana nikiona hivi, well done mdogo wangu Zuchu. Na sisi kama Watanzania tunaweza kukusanya pesa na kukupatia private jet. Nasikia raha sana. Diamond Platnumz, Zuchu kila heri inshallah. Lakini huyu hapa akasema watoto wamezoea ndege mpaka wanapata na usingizi, alafu kuna wewe ambaye hujazoea. Watoto wamezoea ndege mwewe tu kila mara mpaka wanapata usingizi, kuna wewe ambaye hujazoea. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.